Wajirekebishe, wajirekebishe, kweli sio kitu kizuri alichokifanya. Ndio maana mimi nikachukua hatua ya kusema namtafuta Mawio nikilete.
Hatukukusudia kuona kwamba wafanyakazi wetu wanakuwa wajuba na wajeuri kiasi hicho. Kwa hivyo tumekuja kwako kuja kukuomba radhi kwa sababu imetokezea, kukupa pole kwa yale kufika, na kwa kweli Wizara ya Afya inasikitika sana na yaliyotokea. Kwa hivyo utusamehe, na sisi tutamchukulia hatua kila yule ambaye kwamba hakufanya wajibu wake.
Tunawataka uongozi wa Mnazi Mmoja wachukue hatua kwa nyanja tatu. Kwanza wachukue hatua za kiutendaji, sababu wale watendaji wote wapo kwa accounting officer wa Mnazi Mmoja, mkurugenzi wa Mnazi Mmoja. Hatua za kiutendaji, wachukue hatua za kisheria na wachukue hatua za kitaalam bila kuathiri utoaji huduma wa hospitali ya Mwembeladu.
Hatua za kiutendaji tayari tumeshazichukua kwa kuwasimamisha kazi hao watumishi wawili, odali na muuguzi waliotajwa katika sakata hili ili kupisha uchunguzi, na tumewasimamisha hawa kwa kuikabidhi kamati. Tumeunda kamati maalum ambayo itafanya uchunguzi wa tukio hili, na kamati tumeipa muda wa wiki 2 tuwe tushapata majibu. Kwa inshallah kiutendaji tumeanzia hapo, lakini hatua ya pili kisheria, maana tutakapopata majibu ya kamati tutarudi sasa, kwa sababu mtumishi kama alivyoeleza katibu, usimuumize mtu haki yake. Kwa hiyo kuna sheria na kanuni za kiutumishi, kulingana na kile kitakachoonekana, hatua za kisheria zitafuata, lakini na hatua za kitaalamu. Sisi watumishi wa afya, uwe daktari uwe muuguzi, tunaendeshwa na mabaraza ya kitaaluma. Kwa hiyo na mabaraza nayo yana nafasi yake, na washapelekewa taarifa hizi na tayari wapo katika kazi ya kufanya uchunguzi na wao ili waweze kuchukua hatua za kitaaluma.